Alasafu shadid, huzuni kubwa ambazo ziko katika jamii yetu, ziko katika mujtamaa alislamia, mujtamaa ambao kwamba ni mujtamaa ambao twasema ni mujtamaatun salima, mujtamaa ambao umesalimika, kwa sababu hakuna umma uliofadhilishwa na Allah tabaraka wa taala katika umamu zote zilizotangulia kuliko ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni umma ambao umekuja nyuma, lakini ni ummatun ambao ni ummatun mufaddala. Mpaka zimekuja baadhi ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zenye kuonesha kwamba umma huu umefadhiliwa. Miongoni mwa fadhila zake ni kwamba umma huu unaamrishana mema na kukatazana mabaya. Na miongoni mwa fadhila za kufadhilisha umma huu ni kwamba sisi ni watu wa mwisho kuletwa katika ardhi hii katika kuwafata manabii, na ndiyo tutakuwa ni watu wa mwanzo kuingia katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeamrishwa na sharia yetu ya Kiislamu ya kwamba tuwe na tabia, tuwe na mifumo na miongozo ya kuweza kuwahukumu watu kwa yale wanayoyafanya bidhahir, kwa uwazi. Wala nahkum bil albatin, wala hatufai sisi kuwahukumu watu kwa yale mambo wanayoyafanya kwa siri au kwa ndani. Miongoni mwa wengi katika binadamu leo tumekuwa tuna tabia ya kuhukumiana wazi wazi. Mwenzako anapokuwa ameteleza kidogo, tayari ushampiga red card, tayari ushamtoa kwenye manhaji, tayari ushamhukumu ya kwamba yeye ni mtu wa batil, tayari ushamhukumu kwamba yeye ni mtu wa motoni. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika mambo ambayo ameyakemea vikali mtu kutaka kuyahukumu mambo ambayo yako ndani ya moyo wa mtu. Leo hii anapoteleza mtu kidogo, utamkuta mtu husimama na kumwambia mtu yule, au pengine hata simwambie, akayasema mbele ya watu, inda jamahiri nasi, mbele za watu, hata hakumwita akamnasihi kwa kuteleza kwake, akawa mtu huyu anasema kwamba huyu mtu ni mtu ambaye ni fasid, ni mtu mharibifu, ni mtu fasik, tena kwa kutangaza kwa sauti na kinywa kipana kiasi cha kwamba amejisahau kwamba yeye pia aweza kuwa na zalla kama alizonazo yule mwenzake. Hivyo basi tukiwa na mifumo hiyo itakuwa ni mifumo ambayo sio mifumo ya Kiislamu. Imepokewa athar, na athar hii baadhi ya wanawachuoni walikuwa wakiita kama hadithi, lakini katika utafiti wangu nimepata kwamba athari hii ni miongoni mwa aqwal za wanawachuoni akiwemo al-Imamu Shafi Muhammad ibn Idris rahimahullahu ta'ala. Na sisi tunafahamu ya kwamba Muhammad ibn Idris ambaye alizaliwa mwaka wa 150 Hijri alikuwa ni mwanawachuoni ambaye alikuwa dhu hikma, alikuwa ni mwanawachuoni mwenye hekima sana. Maneno yake yalikuwa ni maneno ya kidhahabu, maneno yake yalikuwa ni maneno fasaha baligha, maneno yaliyo na fasaha yenye kufikisha ujumbe kwa wakati unaostahili.